Naibu Rais Rigathi Gachagua, waziri wa spoti Ababu Namwamba na wasimamizi wengine wa riadha. Kwenye hafla hiyo ya kukata na shoka, Kipyegon mwenye umri wa miaka 29 alipata zawadi nono ya shilingi milioni 5 pamoja na nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 6.
It will be the same for all the other world beaters and world record breakers that will come after Faith, so that our young men and women can be motivated.
Yeah, I was with many Kenyans in Paris. I can say walinipea motisha mpaka nikaweka world record. I was not expecting that.
Kwenye tuzo hizo, mwanariadha huyo alikuwa ameandamana na wazazi wake, dadake mdogo pamoja na mumewe Timothy Kitum ambaye pengine wengi wasijue ni mshindi wa medali ya shaba kwenye mbio za mita 800 kwenye Olimpiki ya mwaka 2012. Aidha, Kipyegon aliandamana na bintiye mdogo Aline Chepkor Kiprono. Aline mwenye umri wa miaka 5 alionekana kufurahi zaidi kati ya watu wote waliokuwa Ikulu na hata kujipata akikalia viti vya naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto katika rukaruka zake. Kipyegon pia alikuwa ameandamana na wanariadha wengine ambao wamefanya vyema katika miezi ya hivi karibuni, akiwemo mwanariadha mwenye kasi zaidi katika bara nzima la Afrika na nchini Ferdinand Omanyala. Omanyala naye alizawadiwa shilingi milioni 2 kwa kutia fora kwenye mbio za mita 100.
It's an honor to stand in front of you, Mr. President, to just say thank you for this. Actually, I was called around 1 a.m. I wasn't expecting this, but thank you.